My people, is your girl child, yani a baby wa baby, baby wa baby. We sinakwambia Kisumu imekuwa smart. Siwezi waambia nimekuwa Kisumu wapi. Juu wa Mbeya, wa Mbeya kama Eric Omondi. I don't trust Eric Omondi. Baby, next round when you are wending somewhere, don't carry Eric Omondi. Anatupeana kwa watu wengi. So my people, nimeshinda Kisumu vizuri, nimerefresh mind, so I'm planning to fly back to Nairobi. Na nikishafika Nairobi next month, I want to move in a better place. So my people, kama unajua tu unataka nikuwe jirani yako, uko Waiyaki Way, Mombasa Road, uko Thika Road, place unajua si mbali na town, place unajua hii compound gari ya Dem wa Facebook machine itafit. Ni DM nikuwe jirani yako, ni move next month, eh? Ni move next month. Sana sana watu wa Waiyaki Way, Mombasa Road, unajua hapo ni karibu na Mombasa, karibu na airport. Nataka kuanza kuzoea hii mandege Kenya Highway, Kenya alafu na Jambo Jet. Nataka kukaa karibu na airport kidogo. So my people, nimesha prepare Red One Movers. Red One Movers, may God bless you. Mmenihamisha sana in Nairobi. Na advantage ya kuchukua Red One Movers, wakikuhamisha my friend, kitu yako haipotei. Wanakujanga wanapanga kila kitu, na ukihama nao wanafika kwa wanakupangia kila kitu. Hata mimi Red One Movers ndio walinifunza kutengeneza bed. Najua sasa kuspread bed, eh? I'm good in bed, naweza tandika vizuri. So my people, kama uko Nairobi ama uko place yoyote, si lazima ukuwe Nairobi. Kama unataka vitu zako zitoke Nairobi ziende Kisumu, zitoke Kisumu ziende Nairobi, zitoke Bungoma ziende Nairobi, ama zitoke Nairobi ziende Machakos, just DM One Red Movers. Red One Movers wanakuhamisha vizuri, they are not too much expensive, yani vitu zako zinakuwa safe. So my people, narudi Nairobi, Red One Movers watanihamisha place mtasema ndio ndahama. Mniangalie mahali kuna ka parking vizuri, nataka tu kwa one bedroom, bado sijafiti kukuwa na two bedroom. Kuanzia next year naweza move kwa two bedroom. Sasa nataka tu kwa one bedroom na ka parking vizuri na mjirani mzuri mwenye apendi umbea, lakini nikienda kumwambia umbea hawezi nitangaza. So my people, ukitaka kuhama DM namba jitapita hapo chini ya One Red Movers ama Red One Movers. So long napotea kidogo, lakini ni hiyo. So my people, ndeka namba yao hapo hivyo, ukitaka kuhama, ukitaka kuhamishwa wa DM watakufanyia service safi. Hata hiyo siku naweza tembea nao nikuje tukuhamishe, nijue vile umepanga nyumba yako, ama mwizi akikuja na ama na experience. So my people wa Nairobi, narudi Nairobi, nimemiss my personal person, nimemiss my God, I'm coming to see my baby. Kesho niko na umbea. Nakwambia nimecollect hivi umbea, nimekaa nayo, nimeanalyze. Niliwaambia sasa hii umbea napiga 1000%. So my people, see you tomorrow.
Wambea mpo, karibuni tena ndani ya Keyma Media TV kama kawa kama kawaida, the home of art, umbea siku zote guys. Guys, nimeweza kupatana tena na umbea moja kali zaidi, tukiona kwamba bebi wa bebi ambaye anajulikana kama Dem wa Facebook ameweza kuwa akieleza kwamba ameweza kumaliza safari zake za Kisumu na hawezi kueleza watu amekuwa mahali gani ya Kisumu na amefika sehemu gani juu anamwogopa sana Eric Omondi ni msaliti, au sio? Amesema kwamba Eric Omondi hafichi mambo zao za ndani, kila time akienda anawaibisha kwa public. That's why hawezi kusema amefika side gani za Kisumu. Lakini guys, mafans wa Keyma Media na Dem wa Facebook hapa mlipo, maybe mnaweza drop your comment mguess, baby aliweza kufika kweli kwa kina Oga the Top ambaye ni baby wake kule nyumbani au vipi? Kwa nini hataki kusema? Mimi nikiona maybe aliweza kufika huko na hataki watu waweze kujua, na pia Eric Omondi aweze kujua. Na pia tumeweza kumsikiza akiweza kusema kwamba anataka kuweza kuhama ili aweze kukaribia huku Mombasa Road ama Waiyaki Road ili pia aweze kuishi na watu ambao wanaishi karibu na Mombasa Road, au sio watu wangu wa nguvu? Na hiyo ni the biggest achievement Dem wa Facebook anazidi kulifanya, na kama bila kusahau tunaona Mwenyezi Mungu anazidi kumwezesha kumfungulia njia ili azidi kung'aa kung'aa kabisa. Na pia tunaona kwamba anasema kwamba ameweza kummiss baby wake na ako radhi kufika Nairobi hivi leo ili aweze kukutana na bebi wake ambaye si mwingine bali ni Oga Obinna juu ameweza kumumisi zaidi. So anasema kwamba anarejea Nairobi aweze kukutana na bebi wake. So guys, keep tuning kwa Keyma Media TV, nitakuwa nawaletea umbea kama kawa kama kawaida bila kuwachelewesha. Lazima niwamezeshe ukweli, na siku zote wanakuambia vipi, uzembe hauhitaji ama umbea hauhitaji uzembe, au sio watu wangu wa nguvu?
So kama hujaweza kusubscribe kwa Kayma Media TV na una mara yako ya kwanza kupata na hizi video, tafadhali nakuomba uweze kusubscribe, share, comment and like, na nitakushukuru sana na support yako nitakushukuru zaidi, na Mungu pia atazidi kukubless, au sio? Team Baby, fanyeni ile kitu tafadhali, subscribeini na Mungu atawabariki zaidi. See you to the next video, Mungu akipenda, na muwe na siku njema. Bye bye, God bless you all, I love you all. Team Baby, bye bye.